Kwa hiyo Gamba atawajibika kwa alichokipanda, yani atavuna alichokipanda. Lakini pia lile deni la wale wateja, sawa, tumepewa muda wa kutosha kuliclear taratibu taratibu, yani tunalipa ado ado
Asante Mungu. Kesho inabidi nifunge kwa ajili ya maombi ya shukrani.
kabisa. Na mimi leo pale inabidi tukafanye maombi ya kuongezea ongezea masikio ya mtoto.
Kweli. Afu
Namba yangu sifuri, vyote vimepotea, moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea, hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. Oh Baba, mulika jicho.
Vipi? Pesa yetu imetoka au? Maana nahitaji pesa haraka sana niingie kasino leo usiku.
Sidhani kama hiyo pesa yenyewe tutaipata.
Unamaanisha nini?
Bosi anaonekana anafuria.
Yaani mbwembwe zote zile alafu pesa hana?
Hilo sio la muhimu. Kwa sasa tunatakiwa kutafuta njia ya kuupiga mwingi kivyetu vyetu.
Vipi?
Nina wazo. Endapo utanisikiliza na kunifuata, tutatoboa. Si unajua kwenye michongo yangu haijawahi kufeli.
Mimi nakusikiliza wewe tu.
Yaani bora tu mmerudi wanangu.
Kuna nini tena hapo mama?
Mwanangu, hili balaa hapa ndani nimeshalichoka. Tina huyo
Amefanyaje?
kaigeuza hii nyumba yetu kama baa.
amefanyaje?
Analewa. Yaani mlivyoondoka tu. Na yeye katoka karudi na michupa ya pombe. Yuko ndani huko anajimiminia. Hivi anajikuta nani yeye?
Ina maana unataka kuniambia mama analewea ndani kwetu, si ndio?
Ndio.
Hey.
Stress zitamuua mbona?
Sema nikwambie kitu. Tina anataka kutuzoea vibaya. Haiwezekani nyumba yetu aigeuze kuwa baa. Kwa nini asinywe huko huko alipotoka?
Sasa mwanangu tutafanyaje? Maana naona sasa kweli haya mazoea yameshakuwa ni mazoea ya kutupanda vichwani sasa. Anaamua yale anayoyataka yeye. Tutafanyaje Kevi?
Huyo dawa yake tayari ishachemka. Bado kumnywesha tu. Na wakati namnywesha, mtu yote asiingilie. Kae pembeni, muwe wapenzi watazamaji.
Hakuna atakayeingilia kwenye hili. Yaani kama vile anatutawala.
Atakuwa anajitafutia tiketi ya kuondoka mwenyewe.
Sio tu kujitafutia tiketi, tayari tiketi ameshaipata, bado kuandaa mizigo na ku
Kevi mwanangu, si unamjua vizuri Tina alivyokuwa king'ang'anizi. Ni mtu wa kutoka kirahisi huyu. Tushaamua kumtoa ndani mara ngapi na bado kang'ang'ania.
Mama, we tulia. We tulia. Hakuna kitu ambacho kinaweza kung'ang'ania moja kwa moja. Kuna namna tu nzuri ya kukibandua. Sasa yule si ruba. Ruba dawa yake ni moto. Chukua kiberiti chwa na mchoma mgongoni pale. Anaachia mwenyewe. Ya tulieni. Maana haiwezekani kila siku ni yeye tu.
Ametuzoea vibaya mwanangu. Tena yani anafanya kama vile sisi katuzana, anatumudu vizuri tu. Kila kitu anakiamua yeye.
Yaani imekuwa kama si ndo tunakaa kwake.
Nimechoka.
Na watu bogus kabisa. Shikamoo mama.
Marahaba za kazi?
Salama, hujalala mpaka saa hizi?
Bado sijalala. Ah. Kumbe nimekaa hapa nimeshtukia tu nimepitiwa na usingizi.
Pole mama. Basi nenda kalale ndani.
Dennis mwanangu,
Ndio mama.
hebu kaa kwanza tuongee. Kesho asubuhi nitakwenda kukata tiketi na kesho kutwa naondoka.
Sawa mama. Nitakuandalia pesa kidogo kwa ajili ya matumizi.
Sikia, sina shida ya pesa yako, sawa? Sihitaji pesa yako hata 10 kipande. Ninachohitaji mimi nimuone Lati na Timu, ndio roho yangu itakuwa nyeupe. Sawa baba?
Lakini mama, nilishasema sihitaji kabisa kujihusisha na hayo mambo.
Mtoto huna akili sana wewe. Hivi nani alikwambia anaenda kuwachukua kule uje ukae nao wewe? Eh? Na mhitaji mjukuu wangu niende naye nikakae naye mimi hapa. Kesho na kesho kutwa aje anilee. Sina mtoto mimi. Sina mtoto. Ni bora nimchukue yeye nimlee, akikua atanithamini. Sawa? Wewe endelea kubaki hivyo hivyo. Si unaona ni fahali? Eh? Unakula ugali unakushuka kabisa. Una enjoy, una furaha. Hujui mtoto yuko wapi. Unakula ugali unashiba. Acha nikamlee mimi. Naishi kama sina mtoto na bado unakataa kizazi chako. Je, na sisi tungekukataa? Sio na tena ninapoongea naomba unyamaze. Tungekukataa? Unatupa damu yako, unakula kabisa, chakula kinakushuka, unakunywa na maji yanakutua. Una haya wewe?
Lakini mimi sijamtupa. Kama ndo tunapata sasa ile maana ya wanawake tunapaswa kuishi nao kwa akili. Kelvin alikuja?
Ndiyo,
Ulimwambia nini?
nilimwambia kama vile ulivyotaka, lakini hakuweza kuniamini,
Nilijua hata kuamini kwa sababu ni mbishi sana.
na ana akili nyingi pia, na ni heri tu ningemwacha akamwoa mwanangu kuliko kumwachia mtu kama wewe usiyejielewa.
Hivi mzee, unajua unachokizungumza? Kumbuka mimi ndiye ninayekuweka hapa mjini, na usisahau huyo mwanao amekutelekeza na hataki kujua wapi ulipo. Yupo huko anaishi na huyo Kelvin unayemsifia sasa. Mwanao hafikirii kabisa kuhusu wewe, hana kumbukumbu hizo. Nisikilize, najua Kelvin atarudi tena hapa. Kazi yako ni kumfanya aamini kile unachokisema, na hata hivyo ni ukweli, kwa sababu nyie wote mliua.
Umepata dawa?
Nimetumia tayari.
Vizuri. Nahitaji uzingatie hilo mzee.
Dunia, dunia, oh dunia, dunia, oh dunia, dunia, ha ha ha, dunia, dunia.
Nahitaji kuuza hisa zangu kimya kimya, na sihitaji mtu yoyote ajue. Kwa hiyo naomba unitafutie mteja haraka sana iwezekanavyo, maana hali yangu imekuwa tete sana.
Vipi ukimaliza kuuza hisa alafu bado Kevin akaibuka kuwa mshindi?
Karata yangu ya mwisho hapa atakuwa ni Tina. Nitamshawishi Tina aombe talaka, na baada ya hapo mimi nitamuoa, kwa sababu naamini atakapoomba talaka watagawana nusu kwa nusu. Tina kama unavyomjua ni kizauzau, naweza kumuendesha vyovyote anavyotaka. Akiwa tayari ni mke wangu, mimi nitakuwa na mamlaka ya kumiliki asilimia ya hisa aliyogawana na Kelvin. Huoni kuwa nitakuwa nimecheza pakubwa?
Ni sawa, lakini umefikiria vipi Kevin akijua kama umeuza hisa zako pale kwenye ofisi? Si lazima atakufukuza kwa sababu anajua hauna hisa tena.
Na ndio maana nimesema biashara ifanyike kimya kimya. Hata mtu atakayenunua atatumia jina langu Boshen kwa muda. Nitakapopata pesa nitamrejeshea.
Sawa, hakuna shida, mimi nitamtafuta huyo mteja na akipatikana tutauza.
Nashukuru. Acha mimi niende ofisini nikazugezuge.
Sawa.
Zingatia hilo basi yote. Nakutegemea sana.
Huyu jamaa ufukara ushaanza kumnukia. Nisipokuwa makini itakula kwangu.
Ndugu yangu, leo kipindi nakuja ofisini ya asubuhi, nimemkuta Oti anaongea na simu. Katika mazungumzo yao nikasikia neno hisa. Nikaamua kubana pembeni pale ili kumsikiza kwa makini kabisa. Kumbe Dennis anauza hisa zake kimya kimya. Hataki mtu yote ajue.
We. Atakuwa na mpango gani huyu?
Mimi sijui. Lakini mimi naona ni dili kwetu sisi. Itakuwa maji sasa hivi yamemfika shingoni anapokwenda. Oni kama itakuwa opportunity kwetu.
Kweli eh?
Deal to deal.
Sasa unajua umenipa habari za moto.
Mchecheto hivi.
Kama nakaona kafursa ndani yake.
Yaani hapo tukituliza akili tunamuini yeye kabla hajatuini sisi.
Yaani hii hapa nisikilize kwa umakini Boni. Hii ni fursa ya sisi kumuondoa Dennis moja kwa moja. Wakati anasuka mipango yake, kinachomfanya abaki kwenye ofisi ni hisa zake tu. Sasa hapa sisi inabidi tutafute mtu. Sawa? Sisi hatuna hela, tutafute mtu. Yaani hizi hisa.
Anunue huyo mtu amtoe.
Yaani Tusinaweza tukajikuta tunaongeza kichomi, asinunue mtu. Yaani hisa zake nizichukue. Lakini tutumie mtu mwingine, tutumie jina la mtu mwingine kununua hizo hisa.
Ewa.
Umeshaelewa? Ili mradi tu Dennis atoke.
Hiyo ni deal. Lakini sasa pesa tutatoa wapi? Pakuja kuna kichwa hapo.
Kwa nini tusimfuate Mr. Nado? Tumuelezee ukweli mchongo mzima jinsi ulivyo. Na tumuelezee kabisa kwamba jinsi gani Dennis alivyokuwa ni kichomi, alivyokuwa anakwamisha mipango yetu na mambo yetu.
Unahisi Mr. Nado atatolewa kweli?
Atumwambie anunue, tunamwambia tuazime pesa.
Si tuna mradi wake na mradi umeshaanza kufanyika. Kwa hiyo uhakika wa kulipwa pesa yake upo.
Ewa. Ya, tutafanikiwa kwa njia hiyo. Tufanye hivyo.
Imeisha hiyo kaka. Niachie mimi naenda kuzungumza naye.
Nakuaminia. Wewe sina magic time.
Dennis tunamnyoosha, tunamnyololombia.
Kabisa. Yaani tunamchinja. Tunamchinja, tunamuua.
Ina maana Loveness ni mjamzito au naota?
Wewe aliyekupa mamlaka ya kuingia chumbani kwangu na kuanza kufanya doria kama askari wa zamu ni nani?
Usiseme chumbani kwako, sema chumbani kwetu sote.
Wewe ndo lazima nahisi umeweza kukurudia binti eh?
Kama wewe ulivyokuwa kichaa.
Kilichokuleta humu ndani ni nini?
Humu ni chumbani kwa mume wangu. Hamna mtu yoyote ambaye anaweza kunizuia. Nisikize Loveness. Usinione nimekaa kimya. Mimi sio mjinga. Unajiona una akili eh? Unajiona umeniweza. Si ndio? Hivi unataka nini katika maisha yangu? Roho yangu au? Unataka nini nikupe labda? Au kiasi gani cha pesa? Nini? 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 Umeona umeniweza? Umetembea na mume wangu, ukaona haitoshi, ukaenda kubeba na ujauzito. Unataka nini?
Niko timamu kabisa Tina. Kama una kizazi na wewe, mbebe mimba, tushindane kutema mate tu humu ndani. Mimi ndo zawadi niliyoamua kumpa. Wewe una kipi ulichoamua kumpa mumeo? Au kumuingiza tu matatizoni ndo unachokijua. Unaisoma unaiandika.
Kwa hiyo unajiona Loveness wewe ni mshindi, kwamba umeniweza, si ndio?
Sio kidogo. Sana tu.
Basi sawa. Umeshinda. Lakini raundi hii Loveness, nitafanya kitu chochote nikuondoe katika maisha yangu.
Tina, unajua usinipandishe maruani, nitakuharibu sura. Acha vitu vyangu hapo, toka chumbani kwangu na ukome kuingia humu ndani.
Wewe usiniambie mimi nikome wakati hapa ni kwa mume wangu na na mamlaka yoyote ya kufanya kitu chochote, na wewe huwezi kuniamrisha kitu chochote. Who are you by the way?
Wewe usinifokee.
Nishakufokea.
Usinifokee.
Nishakufokea. Wewe nitakuharibu sura hiyo. Loveness, hujashinda. Kwa hili nitakuonyesha.
Kuna series mpya imetoka inaitwa Chumba Namba 17. Ebana, ni bonge moja la series. Kama wewe ni mpenzi wa movie kali, series kali za kusisimua, hakikisha hii haikupiti. Series hii inapatikana kwenye application ya Soga. Nimekuwekea linki kwenye description. Hakikisha una download application and then una enjoy the movies.
Moyo pole, Vyote vimepotea, moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.